Kila mtu anaposafiri anakuja kwa nia ya kushinda. Mara zote mchezo wa Kagera dhidi ya Simba unakuwa ni mchezo mgumu sana sana sana, lakini unaweza ukaona kwa namna ambavyo tumepoteza nafasi nyingi. Kinachoniuma ni kwamba tumetengeneza nafasi clear chance na tumeshindwa kuzitumia kwa ufasaha. Kwa hiyo kitu ambacho kinaniumiza ni kwamba tuliweza kumudu mchezo hususan kipindi cha kwanza. Sina macho matatu jamani, hii ni ya msemaji. Tuliweza kumudu mchezo hususan kipindi cha kwanza, lakini wachezaji wetu wameshindwa kuamua hii mechi. Leo kwenye lawama zote nitawapa wachezaji wangu. Yaani nikiambiwa nitoe lawama, nikiambiwa nitoe maoni yangu mchezo nimeuonaje, nitasema wachezaji wa Simba wamemkwamisha kocha wao pamoja na sisi mashabiki kuondoka na alama tatu katika dimba hili la Kaitaba. Kwa hiyo lawama nitawapa wao na wanastahili hizo lawama. Mtu kama Chasambi amepata goli ndio, lakini unaona kuna namna ambavyo alikuwa anacheza ambako hakustahili kuwa hivyo. Mtu kama nani Barua, tayari unao nafasi ya kutoa pasi lakini una force wewe ushinde. Sasa hivi tunatafuta matokeo ya timu, hatutafuti matokeo ya kumuona Chasambi wala ya kumuona Barua. Ni wachezaji wetu, ni wachezaji ambao mwalimu amewaamini. Kuamini kwa mwalimu wasimfanye mwalimu avunjike moyo kuto kuwaamini, kwa sababu leo wamepewa nafasi, wamecheza mpira mzuri, lakini kuna makosa madogo madogo ambayo yamekwenda kuikosti timu kwa upande mmoja ama mwingine, imefanya sisi kuondoka na alama moja. Lakini sisi kama wafia timu, sisi kama mashabiki, ni jukumu letu. Tunachokifanya sisi tunatimiza wajibu wetu, jukumu letu la sisi kuja kusupport timu yetu. Lakini kitu kingine, mshambuliaji wetu Fred leo amekosa magoli. Kuna moja alikuwa yeye na kipa 1 against 1, lakini akashindwa kuitumia. Kwa hiyo lawama zote na shutuma zote, na leo nini ambacho kimekwamisha Simba kupata alama tatu? Ni wachezaji wenyewe wamekwamisha Simba Sports kuondoka na alama tatu katika dimba hili la Kaitaba. Lakini mchezo ulikuwa tumalize kipindi cha kwanza, tulikuwa tumalize huo mchezo. Tunasema kila mtu ashinde mechi zake. Azam ashinde mechi zake, sisi tushinde mechi zetu. Tujue sasa hivi tupo tunawania nafasi ya pili. Lengo na dhumuni twende tukashiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Hii mechi ya leo ilikuwa si mechi ya kupoteza. Yaani ilikuwa ni mechi clear kabisa, ipo upande wetu, kila kitu tumeshindwa kutumia. Kwa hiyo Azam mwache acheze mechi zake na sisi tucheze mechi zetu. Alafu mwisho wa ligi tutajua nani atakwenda kucheza klabu bingwa, nani anacheza shirikisho. Nafikiri wachezaji wanapaswa kujua kwamba huu ni mchezo, hii michezo iliyobaki ni michezo muhimu ambayo hatuna namna, tunapaswa kushinda michezo yote kwa ajili ya kujitengenezea nafasi ya sisi kwenda kwenye yale malengo yetu ambayo tumejiwekea kama timu. Kwa maana tumekosa malengo yote msimu huu, tumekosa ubingwa, tumekosa nusu finali, tumekosa FA. Tulichobakia nacho ni kupambania nafasi ya pili kwa ajili ya mashindano ya klabu bingwa. Tusiposhiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, taifa litaingia katika aibu, tutakuwa tunanyanyasa nchi, tutakuwa tunanyanyasa mashabiki, tutakuwa tunanyanyasa taifa letu. Kwa hiyo wachezaji wetu wajue kwamba kuna umuhimu mkubwa wao kupambana. Yes, sisi tunatoka hapa, tunasafiri, tunaelekea Dodoma. Hatutaiacha, tumesema sisi hatutupi taulo mpaka pale tutakapomaliza ligi. Kwa hiyo mwisho wa siku tumepokea matokeo, ndo mpira. Yes, lakini all in all tunahitaji mwisho wa msimu tufanyiwe usajili wa maana, basi tumwachie Juma Mgunda aendelee kufanya boli itembee.